TBC Katavi.
Na jeshi la polisi mkoani Iringa limekutana na wawakilishi wa chama cha waganga wa tiba asilia na tiba mbadala kwa lengo la kujadiliana kwa pamoja jinsi watakavyoshirikiana katika kukabiliana na kudhibiti vitendo vya mauaji yanayohusisha imani za kishirikina, watu wenye ualbino na matapeli. Akizungumza kwenye mkutano huo mjini Iringa, kamanda wa polisi mkoa huo Ramadhani Mungi amesema ameona ni vyema wadau hao wakashirikishwa kwa kuwa mchango wao utawezesha kuwa na mikakati endelevu ya kudhibiti mauaji hayo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mkutano wa viongozi wa kamati ya waganga wa tiba asilia na tiba mbadala unafanyika wakati kukiwa na taarifa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita zaidi ya watu 66 wameuawa na wananchi kutokana na imani za kishirikina, huku ikihusishwa na ramli chonganishi kutoka kwa baadhi ya waganga wasiozingatia maadili ya kazi yao. Na hapa Kamanda Mungi akatuma salamu kwa waganga wa aina hiyo.
Salamu kwa watu wa Iringa, wale wote wenye kujihusisha na ramli chonganishi, tutawakamata, tutatafuta ushahidi, tutakufikisha mahakamani na tutautoa huo ushahidi. Lazima upatikane na hatia. Kwa jinsi hiyo, tukifanya hivyo kwa pamoja, sisi na nyinyi, albino wetu watakuwa salama. Rekodi yetu ya kutokuwa na albino aliyeuawa wala aliyekatwa kiungo itaendelea kuwepo.
Mwenyekiti wa chama cha waganga wa tiba asilia na tiba mbadala wa mkoa wa Iringa, Christina Mgongolwa, ametumia fursa hiyo kuwataka wataalamu hao wa jadi kwenda ofisi za mali asili kusajili zana zao za kufanyia kazi kama ngozi za wanyama na mikia ya wanyama ili kuepuka kukamatwa kama wanamiliki nyara za serikali isivyo kihalali.
Aende na kibali chake kile cha tiba asili, akienda nacho kile kumuonesha huyu mtu wa mali asili, anampa kibali na yeye cha kumiliki. Kama ni mkia wa nyumba unao, anamiliki pale, unamiliki, anakuandikia kila kitu, anakugongea na muhuri.
Serikali huko nyuma iliweka waganga wa tiba asilia kwenye Wizara ya Utamaduni. Kwa sasa imehama kwenye utamaduni, iko chini ya Wizara ya Afya.
Kwa upande wao waganga hao wakatoa ushauri kwa serikali kuunda timu ya pamoja itakayofanya operesheni maalum ya utambuzi wa waganga wa ukweli na wale matapeli, wakiwemo wanaopiga ramli chonganishi.
Mheshimiwa, unda timu tuweze kuwatembelea waganga wanafanya kazi namna gani.
Tunapoangalia waganga matapeli, tunaona walioweka kwenye vibao, kwenye nguzo za umeme kama alivyosema mratibu.
Takwimu za polisi zinaonyesha kuwa mkoa wa Iringa bado hauna rekodi ya mauaji ya watu wenye ualbino, ingawa umekithiri kwa mauaji ya watu kwa imani za kishirikina, huku ikikadiriwa kuwa idadi ya waganga waliosajiliwa ni nusu tu ya waganga waliopo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.